Anasema siwezi nikasaidia Mkristo, angalau nikapelekee Waislamu wenzangu. Ile ni ukosefu wa upendo, kwa sababu na Muislamu na Mkristo wote tunayemtumikia ni Mungu mmoja.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Matumaini yangu ni kwamba u mzima wa afya, na leo nimekuja tena kwa ajili ya kukufundisha, na somo letu la leo ni upendo wa kweli ni msingi wa jamii yenye amani. Hilo ndilo somo letu la leo. Upendo wa kweli ni msingi wa jamii yenye amani. Andiko kuu katika somo hili ni Yohana wa kwanza mstari wa 4, Yohana wa kwanza sura yake ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8. Tutasoma katika kitabu kitakatifu Yohana wa sura ile ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8. Maandiko matakatifu yanasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. 8 nasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Wapenzi, pendaneni na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Lakini kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Hapa ndugu yangu, ninakwenda kukufundisha kuwa Mungu ni pendo, na tusipopendana kati yetu, basi hapo tutakuwa tunaishi bila uungu wa Mungu. Na Mungu akubariki, Mungu akujalie katika somo hili ukapate kuwa na uelewa. Kama tulivyoona katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8, ambayo inasema, wapenzi pendaneni na Mungu ni pendo, katika andiko hilo. Basi Mungu akujalie, Mungu awe nawe na akulinde pia, ili angalau uweze kunifata vizuri na somo hili Mungu akalijenge ndani yako na likaweze kukusaidia. Katika hili tutaona utangulizi, tutaona pointi ya kwanza ni lengo kwanza la somo. Pointi ya pili tutaona upendo ni asili ya nani. Pointi ya tatu tutaona upendo ni agizo na sio chaguo. Pointi ya nne, upendo huonyesha imani ya kweli. Pointi ya nne, upendo huponya na kujenga jamii. Hizo pointi ndizo ambazo tutakazokwenda kuziona. Katika hili watu wengi wanashindwa kuelewa, ndugu yangu. Watu wana chuki kwenye mioyo yao. Watu wanachukiana, watu wanaleta unafiki, watu wananafikiana wao kwa wao, rafiki kwa rafiki, ndugu kwa ndugu, kaka na dada, baba na mtoto, mama na mtoto. Katika dunia ambayo tulionayo au katika jamii ambayo inayotuzunguka, katika jamii tunaoishi nayo, kuna chuki ya watu kwa watu, kuna chuki ya watu kwenye mifugo, kuna chuki ya mapato. Watu labda wamekuchukiza, au watu wanazidi kuuana, watu wanafanyiana hila, watu hawapendani wao kwa wao, na yote mpaka wengine wanafikia kushuhudiana uongo. Ni kwa sababu upendo haujakaa kwenye nafasi yake. Na leo katika lengo la somo hili nahitaji kukuonyesha kuwa upendo wa kweli sio tu amri kutoka kwa Mungu, bali ni tiba ya matatizo ya jamii. Lengo la somo letu, nahitaji kukufundisha kuwa upendo wa kweli si amri tu kutoka kwa Mungu, bali pia ni tiba ya matatizo ya kijamii. Ina maana upendo si tu amri. Leo nitakufundisha upendo, lakini sio tu amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia upendo ni tiba ya matatizo ya jamii yetu. Ina maana katika matatizo ambayo tulionayo kwenye jamii, tukiweka upendo basi tutakuwa tumemaliza matatizo ambayo tulionayo kijamii. Labda unaweza ukasema ya watu wanakosoa pesa, matatizo gani ambayo labda tukiweka upendo hiyo inaondoka. Endelea kufuatilia somo hili na mwisho wa somo hili nina imani utakuwa umepata majibu ya kutosha. Tuone pointi ya pili ambayo ni upendo ni asili ya Mungu. Utasoma pia andiko lile lile kuu ambao ni Yohana wa kwanza 4 mstari wa 7 hadi wa 8, ambako kunasemekana kuwa wewe ambaye unamjua Mungu, wewe ambaye unampenda Mungu, ni lazima uwe na upendo, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hiyo ndugu yangu, usipokuwa na upendo wewe si chochote kile. Nikimaanisha kuwa kama tulivyosoma katika maandiko matakatifu, mtu yeyote anayemjua Mungu ni lazima aonyeshe upendo. Na upendo ni nini? Unaweza ukajiuliza, hasa nitaonyeshaje upendo na mimi nimeshapendwa? Upendo tunaoongelea sio wa mahusiano, sio upendo ambao unaofikiria. Upendo ninao uongelea leo ni upendo wa wewe kwa ndugu yako, upendo wa wewe kwa jirani yako, upendo wa wewe kwa mtu mwingine. Si ukabila, si dini, si nini. Ninachokiongelea ni upendo moja kwa moja, nikimaanisha katika somo hili, katika andiko hili kuu, wewe leo unasema unamjua Mungu, unamtumikia Mungu wa kweli. Je, una upendo na wengine? Kwa maana kila mtu anafaa kwa kila wakati. Kila mtu anafaa kwa kila wakati. Na inafikia hatua watu wanashindwa kuelewana, jirani kwa jirani, ndugu kwa ndugu. Ni kwa sababu upendo umepunguka ndani yenu. Tengenezeni angalau ili muwe na ule moyo wa upendo, kwa sababu mtu anayependa hawezi akakufitini. Mtu anayependa hawezi akakuongelea kibaya. Mtu anayekupenda hawezi akakutabiria vya uongo. Mtu anayekupenda hawezi akakufanyia chochote kile kibaya. Lakini jamii yetu ambayo tulionayo leo, ukipata inakuwa ni kosa, ukikosa yule sio mtafutaji, ukila vizuri ndo anajionyesha sasa. Ina maana tunaishi na watu ambao hawana upendo na sisi. Na ndio maana hata kwenye makanisa wachungaji kwa wachungaji wanavurugana wao kwa wao, waumini na wachungaji hawaelewani. Ni kwa sababu upendo umepunguka ndani ya madhehebu. Watu wanasema leo, mimi siwezi nikaingia Pefa, siwezi nikaingia Katoliki kwa sababu mimi ni Msabato. Hapana, hiyo ni kwa sababu upendo ndani wetu umekosekana. Mungu tunayemwabudu ni mmoja na sisi wote ni wana wa Mungu. Kwa nini tuwe na utengano? Kwa nini tuwe na utengano? Ni kwa sababu upendo ndani yetu umekuwa mdogo. Imagine wewe, tizama jinsi ulivyo na upendo na ndugu yako mmoja. Ikifikia kipato na tatizo, unatamani uuze hata kitu chako cha thamani kwa ajili ya kumsaidia. Huo ndo tunaoita ni upendo. Sasa upendo huo utembee kwa watu wote wa jamii ambayo inayotuzunguka. Tutakuwepo na amani na hakutokuwa vurugu. Hakutokuja mtu nje kuja kutuvuruga sisi huku wakati tuko kimoja. Maana watu wenye kuwa na upendo wanakuwa ni kitu kimoja, hawawezi kuwa na mtengano kabisa. Tuone La pili, baada ya kuona upendo ni asili ya Mungu, tuone pointi yetu nyingine ambayo upendo ni agizo na si chaguo. Upendo ni agizo, tumeagizwa tupendane, lakini sio chaguo. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 22. Mathayo sura yake ya 22 mstari wa 37 hadi 40. Tunasoma katika kitabu kitakatifu Mathayo 22 mstari wa 37 hadi 40. Maandiko yanasema 22:37, maandiko yanasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena iliyo ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ndugu, tumepewa agizo kuu, tupendane sisi kwa sisi. Katika hili kuna neno pendo. Tukipendana sisi kwa sisi, hatuwezi tukafitiniana, hatuwezi tukaibiana, hatuwezi tukatapeliana, hatuwezi tukasemeana uongo, hatuwezi tukashuhudiana yasiyo kweli. Na Yesu alisema amri kuu ni kupendana sisi kwa sisi, maana alijua, alitambua kuwa pendo ni Mungu. Upendo ni Mungu. Wewe huwezi ukasema kuwa unampenda Mungu wakati huku unamchukia ndugu yako. Huwezi ukasema pia unampenda Mungu wakati unayemuona kwenye macho yako unamchukia. Usimchukie mtu yeyote, maana kila mtu anafaa. Hili jambo ukilitimiza au ukilifuata vizuri litakusaidia katika maisha. Usimchukie mtu yeyote yule, kwa sababu kila mtu anafaa, maana sisi ni wa Bwana. Sisi ni wa Bwana, na hakuna yeyote yule ambaye si wa Bwana aliyoko hapa chini ya dunia, endapo ni mwanadamu. Kama alivyosema agizo kuu, tupendane sisi kwa sisi. Ni kwako sasa. Je, unapendana na ndugu yako? Kama inafikia hatua waumini kwa waumini wanalumbana, ni kwa sababu yale tunayoyapewa hayaendani na upendo. Ndani yetu upendo ni mdogo. Ni kama vile Mungu tuzidi kumuomba angalau upendo uzidi kudhihirika ndani yetu. Na upendo hauonekani kwa maneno, upendo unaonekana kwa vitendo. Na tutaenda kuona tatu, upendo huonyesha imani ya kweli. Upendo wetu utakwenda kuonyesha imani ya kweli. Bila upendo, ndugu yangu, hili tutasoma katika Wakorinto wa kwanza sura yake 13 1 hadi 3. Bila upendo hata ukitoa sadaka unavyojua wewe, ile ni sawasawa na bure. Bila upendo hata ukihubiri unavyojua mchungaji wangu, ni sawasawa na bure. Bila upendo hata ukiharibu mali zako kuwalisha mayatima na wajane, mali zako zitakuwa zimekwenda bure kabisa. Hilo tutalipitia katika Wakorinto, katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13, sura ile ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tunasoma katika maandiko matakatifu: nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani Timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. 3. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niugue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Ndugu yangu, yawezekana unatabiri, unanena kwa lugha kiasi kwamba una uwezo, unafanya miujiza hata ya kuhamisha milima, hata ya kusema leo ndizi ota na ikaota na ikapamba moja kwa moja. Ingawa huna upendo, si kitu wewe mbele za Mwenyezi Mungu. Hiki tunatakiwa tukitambue ndugu zangu. Hili ni katika kichwa ambacho tunasema upendo uonyesha imani yetu ya kweli. Wakristo kwa Wakristo hatupendani. Hili linadhihirisha kuwa kile tunachokifanya hakiendani na sisi. Upendo huo. Na ukiwa na upendo wewe huwezi ukabagua mtu kwa dini. Leo hii Wakristo tunatumia lugha, siwezi nikaingia Anglikani kwa sababu wale sio dini yetu. Mimi ni Mpefa, siwezi nikaingia Anglikani, siwezi nikaingia hawa ndugu zetu wa Shika Sabato, siwezi nikaingia kwenye dini yoyote ile, siwezi nikaingia sehemu nyingine ile. Tunakosea kwa sababu Mungu aliyetuita kumtumikia ni mmoja. Madhehebu ndiyo yanayotofautiana. Wote hao kama ni Wapefa, kama ni Waanglikani, kama ni Wasabato, wote wanamtumikia ni Mungu huyu mmoja aliye juu. Hata Waislamu wanamtumikia ni Mungu mmoja aliye juu. Imani tuliyoipokea imekwenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nikimaanisha katika upendo hakuna cha Muislamu, hakuna cha Mpefa, hakuna cha Methodist, hakuna cha dhehebu yoyote ile. Na ndiyo maana tukifika mbinguni, wapendo wetu, una uwezo ukafikiri labda mimi hivi niko katika Ezebu, sisi ndio tutakaonyakuliwa. Ndugu yangu, kulingana na matendo yako, je, upendo unao? Ni wewe kujiuliza, ni kweli mimi nina upendo ndani yangu kwa mtu mwingine? Si mmoja tu. Na ndio maana leo unasikia watu wanasema mimi hili kabila kabisa. Wewe unajiita Mkristo na bado unabagua kabila. Unajiita leo kuwa Mkristo ndio, lakini bado unabagua kabila. Wewe kiuhalisia hujaendana na Mungu na humjui Mungu, kwa sababu katika maandiko tumeambiwa kuwa anayemjua Mungu huyo ana upendo, na matendo ya upendo yanafahamika. Huwezi ukachukia kabila fulani na kusema kuwa hili kabila siwezi hata kuongea nao, na huku ukisema ninamtumikia Mungu. Hapo ndugu yangu ni kama unajidanganya. Ina maana unapaka mafuta ya nyama kwenye midomo uonekane kuwa umekula nyama na wewe hujatumia nyama hiyo. Leo ninakufunulia kitu uweze kukielewa. Usiangalie kile ambacho kilichopo ndani ya mchungaji wako. Watu wengine wanashindwa kufanya matendo mazuri kwa kuangalia watumishi wao. Yawezekana mtumishi anakuambia yeye ni daraja tu, anakufundisha wewe kila itwapo Jumapili, lakini asifike mbele za haki. Na wewe uliyekuwa ukiketi nyuma ukitulia ukafika mbele za haki, inatokana na matendo yako. Na ndiyo maana katika somo hili ambalo nilisema kuwa upendo wa kweli ni msingi wa jamii yenye amani. Tukikaa katika upendo sisi, amani itatawala ndani yetu. Lakini tukikaa bila upendo, ndio pale vita na vurugu itakaa ndani yetu na uadui utakuwa mwingi. Na ndio maana katika makabila unasikia watu wanasema kuwa sisi na kabila lile hatuwezi tukawania, sisi na kabila lile hatuwezi tukafanya hiki, sisi na kabila lile hatuwezi tukaelewana. Ni kwa sababu upendo umekuwa mdogo ndani yao. Na somo hili Mungu akalifanye kwa uwepesi, angalau likakusaidia. Ndugu, kuna watu wanafanya kazi kanisani lakini hawana upendo, wanakera watu wengine. Yawezekana wewe ni shemashi, wewe ni muumini, lakini huna upendo na unafanya kazi kanisani. Ukapita kila Jumapili ukaimba, ukasema kabisa na ukanena kwa lugha na ukafanya miujiza. Endapo wewe huna upendo, wewe si kitu mbele za Mwenyezi Mungu. Tambua leo, upendo ni kitu kikubwa sana. Ukiwa na upendo huwezi ukamfitini ndugu yako. Ukiwa na upendo huwezi ukamuua mtu. Ukiwa na upendo huwezi ukapana sumu wewe katika ibada. Huwezi ukapana sumu sehemu zingine. Huwezi ukatamani kufikia madaraka ya mwenzio. Tulia, Mungu anakuandalia ya kwako. Tengeneza na Mungu wako. Upendo wako kwa watu wengine utakuandalia njia nzuri katika msafara ambao tulionao wa kwenda mbinguni. Na bila upendo, hata ukitoa chochote kile, hata ukihubiri kwa namna gani, ndugu yangu, ni sawasawa na bure. Tuone 4 inasema upendo uponya na kujenga jamii. Upendo uponya na kujenga jamii. Utapitia katika kitabu cha Methali sura yake ya 10 mstari wa 12 inasema, chuki huchochea fitina, bali upendo hufunika makosa yote. Yawezekana wewe umekosewa kwa kiasi kikubwa, lakini ukiwa na upendo ndani yako utasamea yote walioyafanya. Si kwamba unajiuliza wewe, hata mtu amekuuia mzazi wako, hata mtu amekuibia kwa kiasi gani, au amekuuia mdogo yako, ukiwa na upendo utasamea. Maana anayestahili kuhukumu ni mtu mmoja ambaye ni Mwenyezi Mungu. Huyo ndiye atakayehukumu. Imagine anayeua naye anakufa. Anaroga leo, anakuua, naye baada ya mwaka, baada ya miaka miwili, Mungu akipenda anamchukua. Anaenda kusubiria kiyama kwa mara ya mwisho. Na chuki huchochea fitina, bali upendo hufunika makosa yote. Ndugu yangu, yawezekana una chuki na mtu mwingine, inaweza ikakuchochea fitina kubwa sana. Ni pale watu wanakuchukia wewe na ukipata wanaanza kukufanyizia mambo mabaya angalau mpaka ufilisike. Ni kwa sababu ndani yao hawana upendo. Leo hii watu wanafikishana hadi serikalini kuchochea vitu vya uongo ili angalau kile kidogo ambacho ulichonacho kiondoke. Ni kwa sababu hawana moyo wa upendo. Na siku ndiyo hizi. Ndugu, kaa chini, omba Mungu angalau akusaidie ili ufike salama. Upendo huleta msamaha, umoja, kusaidiana na huruma. Ukiwa na upendo ndani yako utasamea watu ukiwa na upendo. Na wote, imagine tukiwa wote tuna upendo, tukijua kusameheana wote bila kuhesabiliana makosa, jamii yetu itakaa kwa amani. Hakutokuja mtu huko kuja kusema, ndugu, natambua kuna taarifa ambazo nimezipata ni za fulani, alikuwa anakusema sehemu fulani. Ah, ndo hivyo basi, muiteni huyo hapa, tukae hapa. Ndugu, nimesikia umenisema, nimekusamehe. Aliyeleta taarifa hizo hatarudilia mara ya pili, maana hajaileta kwa nia nzuri. Ndugu, tukae tukitafakari na kusema kuwa Mungu hakuna kinachomzidi. Ndugu, chukua hatua za upendo kila siku. Samehe anayekukosea, msaidie aliye na mahitaji bila kutizama dini, kabila na tabaka. Unapohitaji kumsaidia mtu, usiangalie huyu ni wa dini hii. Na ndio pale tunasema kuwa upendo umepunguka ndani yetu, kwa sababu Muislamu anasema siwezi nikasaidia Mkristo, angalau nikapelekee Waislamu wenzangu. Ile ni ukosefu wa upendo, kwa sababu na Muislamu na Mkristo wote tunayemtumikia ni Mungu mmoja.
Haijalishi maandiko yanasema nini. Anayemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, inaendelea. Na wao pia wana imani yao, lakini wanaomtukuza ni Mungu yule yule. Kanisa ni moyo wa mtu. Mahali ambapo tunapokusanyika Jumapili, ule ni mjengo wa kusanyiko wa kupata neno la Bwana, lakini kanisa ni iko ndani ya mtu. Kwa hiyo tengeneza wewe na moyo wako, tengeneza wewe na Mungu wako, andaa upendo wa kutosha, angalau Mungu akanene ndani yako. Yeye asiyependa hamjui Mungu. Nyie mliokosa upendo, tubuni. Ndugu, yawezekana somo hili lisikuguse, rudilia angalau na umuombe Mungu akunyoshee mikono na tubu, ili upendo udhihirike ndani yako. Na tukiishi kwa upendo wa ukweli, tutaona jamii yetu ikibadilika kutoka kwenye giza hadi kwenda kwenye nuru ya Kristo. Tukiishi kwenye upendo wa ukweli unaoonekana kwa matendo, tutaona jamii yetu ikigeuka, ikitoka kwenye giza na kuelekea kwenye nuru ya Kristo. Na Bwana Mungu wetu awe pamoja nanyi.